Niwakumbushe pia watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba kodi zinatozwa kwa kuongozwa na sheria na kanuni zake. Matumizi ya vitisho na unyanyasaji kwa walipa kodi. Naomba nirudie kuwakumbusha watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba kodi zinatozwa kwa kuongozwa na sheria na kanuni zake. Matumizi ya vitisho na unyanyasaji wa walipa kodi, kuwadai rushwa au kuwazidishia makadirio ya kodi ili kuwakomoa. Hayo ni mambo ya hovyo na hayakubaliki hata kidogo. Wale watumishi wa Mamlaka ya Mapato ambao mimi naamini ni wachache tu wanaojihusisha na vitendo hivyo wakome kabisa kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, watumishi wa Mamlaka ya Mapato na vyombo vingine vyote vya serikali vinavyokusanya mapato, wale tutakao wabaini kwamba wanafanya mambo ya hovyo, tutawachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Aidha, natoa rai kwa wafanyabiashara wetu na wananchi wazalendo kutupatia taarifa za ukweli kuhusu mwenendo mbaya wa mtumishi yeyote wa Mamlaka ya Mapato ili zifanyiwe kazi na serikali. Naomba pia mfanye vivyo hivyo kwa kutupatia taarifa kuhusu wafanyabiashara wanaokwepa kodi ili tuwashughulikie ipasavyo. Kulipa kodi ni wajibu wa msingi wa kila raia kwa wafanyabiashara wetu na taifa.
Aidha, natoa rai kwa maendeleo ya.
Lazima Watanzania tulipe kodi. Serikali hii haitavumilia uporaji wa rasilimali za nchi na ukwepaji kodi kwa kivuli cha kulinda imani ya wafanyabiashara.